Mpenzi mtazamaji wa Sessan Media, leo tuko katika viwanja vya Azimio hapa jijini Arusha. Tuko kwenye maonyesho ya 17 ya SIDO. Kama unavyofahamu, SIDO ni shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo ambalo linajumuisha wajasiriamali, lakini watu wenye viwanda vyao kwa kubuni bidhaa au kubuni vifaa mbalimbali vya teknolojia. Leo katika maonyesho haya ambayo yatakuwa kwa takribani siku 7 kuanzia leo tarehe 19 mpaka tarehe 26, ambao maonyesho haya yanajumuisha mikoa ya kanda kaskazini ambayo ni mikoa ya Manyara, Kilimanjaro, Arusha pamoja na Tanga. Hapa leo tuko na wajasiriamali mbalimbali kutoka mikoa hiyo ambayo nimeitaja, lakini pia wabunifu ambao wanaendeleza teknolojia zao mbalimbali ambazo wamezibuni katika shughuli zao wanazozifanya. Kama unavyoona nyuma yangu ni wajasiriamali mbalimbali wakiwa wamekuja na bidhaa zao, bidhaa za mafuta, bidhaa za asali, lakini vipodozi wa ukanda huu. Kuna ukanda mwingine kule ambao ni teknolojia mbalimbali za mashine za kubuni wakati wa kuzalisha uandaji wa mafuta. Hapa sasa hivi ninavyoniona niko katika banda hili la uzalishaji ambapo hapa wanazalisha sabuni pamoja na mafuta. Lakini pia ni sehemu ya usindikaji wa vipodozi, lakini kuna sehemu ambayo wanasindika vyakula na vitu vingine mbalimbali. Kuna upande mwingine huu ambao utakuwa na mashine ambazo zinakuwa za uzalishaji wa mashine za kilimo, lakini pia mashine za ubunifu kwa ajili ya kusindika mazao ya chakula na mazao mengine. Lakini pia leo tuko na vikundi vya ngoma mbalimbali ambavyo vinaburudisha sehemu hii ya leo. Lakini pia tuko na sehemu ya usindikaji wa vipodozi ambayo imetenganishwa kwa namna hiyo, masuala ya chakula pamoja na sehemu ya vipodozi yasiambatane sehemu moja. Mtazamaji, kuwa nasi pamoja ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanatolewa na SIDO, lakini pia wajasiriamali ambao leo siku hii ya leo wapo mahali hapa kwa ajili ya kukujuza na kufahamisha kile ambacho kinatokea mahali hapa. Mimi naitwa Noli Kikoti, endelea kuwa pamoja nami mpaka hapo baadaye. Asante sana.
Na haya yakiwa ni maonyesho 17 yatolewayo na SIDO. Mkuu wa mkoa wa Arusha alitembelea baadhi ya mabanda ya SIDO. Alisema mengi ya kuwa SIDO wanapaswa pongezi kwa sababu ni vijana wabunifu na wana mchango mkubwa kwenye serikali.
Hii nzuri. Na hii mixer. Hii nini ni shilingi ngapi mota? Horsepower 5. Ambayo inakuwa shilingi ngapi? Mota?
Ah.
Hii milioni 4. Okay. Na hii kitu gani?
Ipi?
Hii.
Hii ni mashine ya kutengeneza fence wire.
Fence wire. Fence wire. Ah, zile zimekunja kunja hivi. Okay, ungeweka na mfano wa hiyo fence iliyotengenezwa.
Kesho tutakuonyesha.
Ili watu waone. Kwa hiyo unanunua ile bando ya waya alafu unaanza kusuka.
Ndio, unaanza kuisuka.
Okay.
Hii ni mashine ya kukeleza mbao na sehemu pia ya kutoboa mbao. Kwenye sehemu zenye matobo kwenye mbao, sehemu za mashimo, basi inatobolewa kwa upande huu hapa. Pia kwa wale wanaokeleza mfano kama miguu ya vitanda, miguu ya kabati, miguu ya viti, basi ndio inatengenezwa kwa upande huu hapa. Inaitwa wood lathe with drill attachment. Na bei yake ni 1,700,000. Hii hapa inaitwa Honey Place, ni mashine ya kuvunia asali. Baada ya kuvuna kutoka kwenye masega yale ya asali, basi ni unaichuja hapa, kisha ikamua. Kisha ikamua unaweka chombo chako hapa chini. Sawa. Ukishaweka chombo chako hapa chini, maana yake asali utakayoipata hapa inakuwa bado ina masega masega kidogo. Ndipo unakuja kwenye mashine inaitwa honey sieving machine, si ndio? Ambao asali ndio unaichujia hapa. Sawa, inakuwa ina chekecheke mbili, chekecheke ya juu na chekecheke ya chini. Sawa, ukishaichuja inaingia kwenye tenki lake hili hapa. Sawa. Inaingia kwenye tenki lake hapa, maana ukishapata asali ambayo imeshakuwa refinery tayari, imeshakuwa ile soft, ndo unaweza ukafungua hapa na kufunga. Hii mashine inaitwa domestic milling machine, si ndio? Ni mashine ya kusaga viungo, spices. Sawa, viungo kama vile viungo vya chai, viungo vya pilau, na viungo vyenye mfumo ambao vipo kwenye hali ya ukavu. Sawa, unaweza ukaisaga ikatoka kama poda kabisa. Sawa. Ukishaisaga vinatokea hapa chini, kuna mfuko unafungwa hapa chini hapa ya mashine.
Unafunga kwa hiyo kisha maliza. Ninatumia tu umeme wa kawaida. Tumia umeme wa kawaida single phase. Na bei yake ni 1,600,000. Ni bei affordable kabisa kwa wajasiriamali wadogo na wakati.
Kwambia tunaendelea na kupita kwenye meza mbalimbali ambazo zipo kwenye maonyesho haya ya 17 ya SIDO ya wajasiriamali, lakini pia watu ambao wana ujuzi wa kutengeneza teknolojia mbalimbali za kilimo, lakini pia za usindikaji wa bidhaa na mazao. Nipo kwenye banda hapa, naona asali nzuri kutoka Sessan, zimeandikwa kuna sting bees na stingless bees. Asia brother, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Jitambulishe, unaitwa nani, lakini pia kwenye maonyesho haya ya 17 ya SIDO umetuletea bidhaa za asali. Tupe umuhimu wa asali. Naona kuna stinging bees na stingless bees. Hebu tuelezee kidogo sting bees na stingless zina faida gani kwa mtu, lakini pia ni kwa nini wewe leo huko mahali hapa?
Kwa jina langu naitwa Christian. Mimi nimehudhuria maonyesho 17 ya SIDO na mimi nimewaletea bidhaa tofauti tofauti, ambao bidhaa namba moja niliyowaletea ni asali, asali ya nyuki wakubwa na nyuki wadogo. Tunasema stinging na stingless. Hii ndo stinging na hii ni stingless bees. Kwa hiyo hapa ni asali mbili tunazipata. Faida namba moja ya asali, utumiaji wa asali. Mfano hii nyuki wakubwa ambao tunasema stinging ni kwa ajili ya chakula. Asilimia 75 kwa ajili ya chakula. Unaweza kutumia kwenye uji, kwenye chai, kwenye maziwa, kama vile wanavyotumia tu peanut butter ama Blue Band au kulamba, watoto wanaweza wakawa wanakula. Lakini hii asali ya nyuki wadogo hii tunatumia kwenye dawa. Kwenye mtu mwenye shida ya dawa, mwenye tatizo la aina yoyote ile, ama amepata kisukari, pressure, vidonda vya tumbo vinamsumbua, kifua, ana kikohozi ambacho akiishi mara kwa mara, hii asali ni kwa ajili ya tiba.
Waini ya Rosella inatengenezwa na nini hii?
Inatengenezwa na maua ya Rosella yale ya kuongezea damu. Tunayasindika, kinatokea kinywaji cha wine.
Hii haina kilevi?
Ina kilevi.
Na alcohol ngapi?
Ina alcohol 7.
Kwa hiyo mgeni au mwananchi akija kutembelea hapa ategemee kukutana na wine ambayo inatengenezwa kwa Rosella umeniambia, lakini pia naona kuna bidhaa nyingine huko mbele. Zote ni jamii moja.
Hii hapa ni wine lakini inatengenezwa na tangawizi. Wine ya tangawizi. Tunaita. Na hii hapa ni wine ya Rosella lakini ni dry, hii hapa ni sweet.
Hapa na mimi naitwa Ida Emmanuel Muna, natokea Arusha Sanawari. Natengeneza, ni mjasiriamali, nafanya mambo ya food processing. Natengeneza peanut butter, tomato sauce, samli na butter. Lakini hapa nina product tu ya peanut butter. Peanut butter yangu iko kidogo tofauti kwa sababu siongezi chochote, siweki, natumia karanga natural chote.
Sawa. Na baada ya maonyesho kuisha, wakupate wapi sasa wale ambao labda wameshindwa kufika mahali hapa lakini hawataweza kufika mahali hapa, watakupataje wewe?
Mimi ofisi yangu iko Sanawari, sehemu na karibia na sehemu inaitwa Kijuna, Sanawari ya juu.
Karibu, naitwa Halima, natokea kampuni ya Daima Herbs and Spices. Tunajishughulisha na uuzaji wa viungo mbalimbali kama vile mchuzi, BBQ masala, ni viungo tofauti tofauti.
Naona viungo vingi lakini vinatumika kwenye sehemu tofauti tofauti. Unaweza ukanigusa tu baadhi ya kuvielezea ili mtazamaji ambaye hatashindwa kufika mahali hapa, yuko mbali, akajua, lakini pia akakufahamu kama Daima umesema Daima ya sasa Daima Spices wanashughulisha na vitu gani, bidhaa tofauti tofauti.
Hii bana, sisi ni tunaitwa LTP. Kazi yetu ni uchoraji na tunachora picha kwa kutumia moto. Inaitwa wood burning kama tunachora kwenye mbao, ama inaitwa leather burning kama tunachora kwenye ngozi. Kwenye ngozi ni kwenye viatu kama hivi ambavyo tunatumia ngozi ya kondoo na ngozi ya mbuzi. Hivi ni viatu, hivi ni vikapu ambavyo tunavinunua, tunaviboresha kwa kuongezea thamani kwa kuchora na ngozi. Tunaviwekea picha, tunaviwekea ngozi pande zote kuimarisha ili imara zaidi. Lakini pia tunaviwekea na urembo wa kufunga. Ni vizuri kwa kubebea ofisini kama unavyoona. Mtu anaweza akabeba, napendeza. Iko vizuri.
Kampuni yetu inaitwa Trisha Blessed Product. Ni Watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa za vipodozi.
Na nikukumbushe kuwa leo ilikuwa ni siku ya kwanza kufungua maonyesho yaliyoanzishwa na SIDO. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Sessan Media. Si mwingine ni mimi mtangazaji wako Tobi kutoka Sessan Media.